Unatutazama ukiwa wapi? Shukran sana kwa kuwasilisha maoni yako. Zidi kutangamana nasi. Kumbuka kikao cha hivi sasa tunaangazia tu utayari wa siasa za mwaka ujao, kuanzia tu upinzani, serikali yake Rais William Ruto kujinasua kutokana na kuondolewa madarakani ifikiapo mwaka ujao, iwapo mtazamaji wa Kenya wataamua tofauti na iwapo atasalia, basi ni kipi tofauti ambacho atakuwa anakifanya? Na mwisho kabisa, utayari wa IEBC hivi sasa unatupiwa jicho kali na wadau tofauti wa Kenya pia kwa ujumla. Hapa studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananisaidia kuangazia haya na mengine mengi. Upande wangu wa kushoto, mtazamaji, tupo naye Paul Soita ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Katikati anafahamika kama Neema Mutemi, na mwisho kabisa tupo naye Jeff Wesley ambaye ni mshauri wa mikakati na sera katika chama cha DCP. Soita, anarejea kwako, maanake awali tulimalizana naye binti Neema kuhusiana tu na suala lake Rais William Ruto kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka ujao. Labda kwa upande wako, kama mchanganuzi wa siasa, jitihada anazoziandaandaa, maanake alianza na ruwaza ya mwaka 2060, hivi sasa tunaona waumini wanatiririka katika Ikulu. Mwisho kabisa hii leo viongozi wa vijiji nao watakuwa wanafika. Mtazamo wako ni upi?
Nadhani wenye umezungumza, rais anajaribu kutafuta zile sauti zenye ushawishi nyanjani. Maana ukiita waumini, dhana ni kwamba labda wanazungumza na wafuasi, wanaitwa waumini. Ukiita wale wa pastors wanazungumza na waumini. Ukiita wale wasimamizi wa vijiji wanasimamia vijiji. So labda mtazamo wangu ni kwamba naye anatafuta mbinu ya kuinfluence, kujaribu kushawishi watu kutumia networks, kwa sababu kuna unajua siasa ya Kenya inaitwa retail politics. Unaongea na wewe, uongee na watu wengine 50. So nadhani anatafuta wale ambao ni vichwa vya nyanjani ambao anajua akiwajaribu kuwashawishi kwa ile njia ambayo labda ataweza. Alafu pia kuna ile dhana ama ule muonekano kwamba mtu ametoka mali ametoka mpaka amefika State House. Unajua ile watu wakifika nyanjani wanasema mimi nimefika State House bana. So nadhani ile pia ni njia ya kushawishi watu bila kusema unawashawishi, lakini wakifika nyanjani watasema sisi tumeenda tumeona rais. So mtu mmoja, imani ni kwamba labda kwa kijiji, maana nilikuwa naangalia venye wameseti, wamepanga mipangilio ni kwamba labda kijiji kimoja kina watu 8 wanawakilisha kile kijiji. So wale watu 8, imani ni kwamba wale watu 8 watashawishi wale wengine, ambayo labda si jambo ambalo waweza sema ni litafanyika ama halitafanyika, lakini nadhani hiyo ndio imani kwamba tutafuta ama ajaribu kushirikiana na wale, kushirikisha wale ambao wana ushawishi kule nyanjani, ambao pia ni mbinu ya kisiasa, kwa sababu mara nyingi amekuwa akifanya mikutano ya hadhara kwenye masoko.
Watashawishi.
Hiyo ni nzuri, lakini hauna ile mshikamano na wale watu ambao wana sauti mbalimbali katika kule nyanjani.
Ambao utahakikishia sauti yake.
Hautakisha sauti yao, kwa sababu wale wa sokoni ni watu tu wamekuja, lakini hawa wanaokuja State House hawa ni watu ambao wana ushawishi ama wana usimamizi fulani katika jamii, katika nyanja tofauti tofauti ama area tofauti tofauti za maisha ya watu.
Vigogo hitajika.
So ukiita wa village elders, unaita watu ambao unajua wakitoka pale watashirikiana na watu kwa masuala ya kijamii ama katika social setting. Ukiita mapasta, unajua kwamba wanaenda kushirikiana na watu katika masuala ya dini. So nadhani hiyo ndio approach ambayo anajaribu kuleta, aone kama anaweza kushawishi watu indirectly tu.
Asante.
Ambayo ni njia ambayo mimi ningesema ni njia ya kule mwisho kabisa, kwa sababu mara nyingi alafu pia ni ishara kwamba anajaribu kuengage wananchi directly. Kwa sababu mara nyingi ile mbinu ambayo amekuwa anatumia pale nyuma ilikuwa ni ya kutumia viongozi, kwamba labda ni gavana ama ni waziri, anatafuta wale yeye mwenyewe.
Lakini hivi sasa anatafuta wa pale chini kabisa. Soita, unaposema ni njia ya mwisho ambayo yupo nayo hivi sasa, unamaanisha nini hasa?
Ukitoka pale waweza enda kwa nani mwingine?
Langu jicho. Asante. Wesley, Rais ana mikakati kabambe, anajiandaa. Upinzani, chama cha DCP, je, mnatia hofu na wasiwasi? Kumbuka mkakati anaotumia sasa ni mkakati tuliouona wakati wa kampeni yake akitaka kuwa rais. Je, ni jambo ambalo linawatia wasiwasi, linawaingiza hofu nyinyi kama upinzani?
Hapana, Mile umeniuliza swali na Ukanijibia kwa kiasi fulani, kwa sababu umesema kwamba hili jambo tumeliona. Waswahili wanasema maneno haya si mageni jijini, ila kwa mgeni jijini. Lakini makosa kubwa sana ya serikali ya William Ruto na William Ruto mwenyewe ni kwamba mikakati hii ambayo anayofanya saa hii anaifanya kwa muda ambao umepitwa na wakati. Kwa sababu hata ambavyo Soita anasema kwamba anajaribu kuongea na wananchi directly, jambo hilo ni tofauti kuliko 2022 kwa sababu viongozi wale, vigogo wale wa pale nyanjani pale katika community wakisharudi wanawapata wale wale wananchi ambao waliokandamizwa. Kwa hivyo kama ulienda State House kisha ukapewa elfu zako 10 kwa sababu pale State House imekuwa ni mahali ambapo watu wanaenda kuvuna pesa. Ukirudi pale nyumbani watu wanakuambia mtazamo bado ni ule ule. Wewe ulienda ni sawa, lakini we have the hope that tulimwambia rais ukweli, kwa sababu hapa mambo hayajabadilika. Kwa mfano, wakati miezi kadhaa iliyopita rais alikuwa na viongozi wa mashule katika Ikulu. Na hao viongozi wa mashule walitoka huko na pesa nzuri sana. Lakini ukiongea na walimu wenyewe wanasema bado mtazamo ni ule ule. Hawa ni walimu ambao payslip zao zimekatwa na serikali kwa mara kadhaa. Their payslips have been attacked by the government. Kwa hivyo ukimwambia ati kwa sababu wakubwa wa shule ama the principals walienda kule Ikulu na kwamba sasa walimu wako na rais, wanakuambia bana, hatujui unasema nini kwa sababu sisi ndio walimu wenyewe. Kisha jambo langu la caution kwa watu ambao wanaomwangalia William Ruto kwa sasa ni kusema William Ruto mchakato huu anaotaka kuanza, ambao anasema anataka mazungumzo ya kitaifa, anataka agenda 2060, ni jambo la kisiasa la kumbeba ili akuwe na jambo ambalo anaweza control the narrative towards the election. Kwa sababu ambapo alitoa ile hotuba yake Special Nation Address, nilitoa video pale katika mitandao ya kijamii na nikasema hofu yangu ni kwamba rais anataka a narrative he can control, na pia kando na hayo anataka jambo ambalo ati ikifaulu kutakuwa na mchakato wa kugeuza katiba. Isipofaulu atasema kwamba upinzani umepiga maendeleo. Kwa hivyo one way or the other, kwa mwanasiasa ile currency ya kuongelewa na wananchi bado ako nayo. Kwa hivyo ataweza kuingia into the election trying to craft a narrative, aseme kwamba mimi nilijaribu kuleta mfumo ambao utaleta maendeleo ya kisiasa ya nchi, lakini hawa waliangusha huu mchakato wa kugeuza katiba ili aseme wale hawataki maendeleo. Kwa hivyo nikiangalia, nikimpima rais hivi nione mpango yake ni gani. Jambo lote ambalo analolifanya kwa sasa ni jambo la kujaribu kuleta mfumo ambao utampatia what you would call in English a political lifeline. Kwa sababu sasa ujue rais wajipata katika masaibu ambayo si marais wengi wamelipata. Sai wananchi ambao ni werevu, access to information wanayo, wakitaka kuangalia mambo ambayo yote yanafanywa na serikali, kuna wameshajua sasa kuna Auditor General, kuna Controller of Budget. Sasa William Ruto anapata shida kwa sababu hajui ambavyo ataweza kuwadanganya hawa wananchi ama kuwapa jambo lingine ambalo litawaziba macho ili aweze kufanya mambo yake. Na kwa hivyo mimi nikiangalia hivyo, kama sisi kama DCP hatuna hofu kabisa, kwa sababu kazi ambayo William Ruto ametupatia ni rahisi sana. Aliwapa watu promises, hajatimiza. Ameingia katika mifuko ya watu, alisema bottom up, sasa watu wameenda bottom down. Kwa hivyo sasa mimi nikiangalia naona kazi yetu inakuwa rahisi kidogo, kwa sababu mtu ni yule yule, nyani ni yule yule, na msitu sasa wa election umefika. Kwa hivyo kazi yetu tu ni kuhakikisha Wakenya hawazibwi macho.
Asante.
Ndio maana nikikamilisha nasema kwa hiyo kauli ya rais ya kutaka kuleta mazungumzo ya kitaifa, ni kumkumbusha kwamba yeye ndio alikuwa anapiga BBI, na ambapo BBI ilipelekwa kotini katika mahakama kuu. Mahakama kuu ilisema kwamba rais hawezi leta mchakato wa umma. So he cannot be the initiator of a public initiative. Akumbuke kama anataka ifike pale kwa referendum itaanguka kikotini, na pia watu somehow ikifika kwa wananchi bado itaanguka.
Asante sana Wesley, shukran sana maoni yake. Binema, tunakuja tu kwako tupate kujua, maanake hivi sasa tunaangazia jinsi upinzani unavyojiandaa kwa uchaguzi mkuu au kukidhi hali dhidi ya matayarisho tu walionayo Rais William Ruto Akijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Upinzani umeonekana kujikusanya. Chama cha PLP ni moja kati ya vyama ambavyo vipo katika mazungumzo, kama sijakosea, kuhakikisha mpo chini ya mwavuli mmoja. Je, ni mikakati gani au mipango gani mlionayo ya kuhakikisha upinzani unasalia katika sauti moja? Manake kuna ngoma ambayo iko hapo, upinzani na sauti moja ni vitu viwili tofauti.
Ningependa kusema hivi, chama cha PLP, kinara wetu Martha Karua alikuwa wa kwanza kuita vinara wenzake wakuje pamoja ili kuanza kuunga ile United Opposition. Nikisema hivyo pia ningependa kutukumbusha sisi sote, nidhamu ya kidemokrasia inaanza kwenye chama. Ukiona UDA, ukiona rais na serikali yake wakiwa hawana nidhamu katika kutii sheria, chunguza UDA nominations zilifanywa vipi? Wale ambao walipata nominations wakaenda Senate, wakaenda bungeni, wakaenda hata kwenye bunge la county, walitoka wapi? Kwa sababu serikali ikianguka kwa sababu haina sera ambazo zinaweza tegemewa na wananchi katika masuala ya masomo, ya food security, mambo yote ambayo Wakenya wanategemea inaanza katika nidhamu ya kidemokrasia kwenye chama. Kwa hivyo sisi kama PLP tumerudi kwenye PLP kujenga chama na kuhakikisha aspirants wote ambao tutapea nomination ticket ni wa kuaminika na hawatatuangusha tukienda kule bungeni, tukienda kwenye Senate. Tuko bado katika United Opposition na hatujabanduka na hatubanduki, lakini lazima pia tuanze kujenga chama kutoka grassroots, kutoka chini kwenda juu. Tunajenga sera za chama, tunajenga kwenye kila constituency, kwenye kila county, kwenye kila ward. Lazima tujue kwamba chama ambacho watu ambao watasimama na chama chetu ni watu ambao wanaaminika, ili tusirudie makosa ya hapo awali. Vile tumeona bunge imekuwa ni soko huru la kuuza sera, tunaweza rahisi sana kwenda na mrengo moja tubadilishe iwe ni chama kingine ama mrengo wa opposition, na turudi tu pale pale ya kwamba hatuna wabunge ambao wanaaminika, hatuna senate ambayo inaweza impeach governor ambaye amepatikana na makosa. It is very easy to replace one bad situation with a worse one. So what we need to do as united opposition, vile tunafaa kufanya ni ku ensure tunapea Wakenya a better option from what they have, not jumping from kutoka kwa moto, kutoka kwa sufuria kuingia kwenye moto.
Frying pan into the fire.
Tunataka kuwapea Kenya the best option. Kwa hivyo ningependa, mimi bado ni kijana, tukiangalia vinara wa chama cha vyama vya kisiasa na kwenye PLP tumepewa vipaumbele vijana kadhaa. Lakini kama ningependa kuzungumzia my elders wakuu ni kwamba wasidumu sana kutuuzia bare minimum politics and solutions za muungano. Kuungana si kwamba tu tuungane kwa jambo moja tu, tuungane kijumla kwa kupea Wakenya the best options. Si kuchukua tu hii usizungumzie corruption, usizungumzie usiguze huyu mwenzetu hapa ataumia. Tutafute namna ambayo tutapea Wakenya watu ambao watakubalika wote kwa kijumla, sera thabiti na Kenya ambayo itatukomboa kwa sababu tuko pabaya.
Sera thabiti.
Ukiangalia mimi nimefanya kazi kwenye development sector. Mimi ni mwenyekiti wa hospitali ya county ya Mathare North, which is level 4. Kwa hivyo kila siku ninapokutana na watu kijijini wanaumia. SHA ikianguka wiki mbili, kama sitasema SHA haifanyi, SHA inafanya, lakini ikiwa offline kama wiki mbili, hao ni watu ambao Wengine hata wanaaga, wanapoteza watu wao ama wanaenda kwenye private hospital na hawawezi kuafford.
SHA ifanye.
Na ukiangalia sasa watu ambao wanategemea SHA ni hao millennials ambao walikuwa wanafanya kazi katika kampuni za kimataifa, USAID, wao sasa ndio wamerudi kule kutegemea serikali. Kwa hivyo tuko pabaya. Tukifanyia Wakenya kazi vizuri, whether ni UDA ama ni chama kingine chote, ni Wakenya wanafaidika. Na ningependa watu ambao watauza sera za rais, ulikuwa umetuuliza kuhusu rais na kampeni zake, alete wale hustlers wenye walimfanyia campaign 2022. Tunataka kuona hao mama mboga au wenye walikuwa wanasukuma wheelbarrow wakuje sasa watuambie vile hii serikali imewasaidia.
Wamefikia wapi? Wako wapi? Asante. Shikililia hapo Neema. Asante sana Soita. Neema anasukumia kilio na sauti ya uthabiti wa sera iwapo upinzani utashirikiana kwa pamoja. Picha tunayoiona hivi sasa, upinzani ukiwa mbioni, Wesley pia atakuwa anatuthibitisha kuhusiana na hayo. Ni picha ya mwaka 2002 ambapo NARC ilipokuwa mbioni kuitimua chama cha KANU. Ni taswira ambayo kwa hivi sasa tunaiona, lakini swala au swali ibuka kutoka kwa Wakenya ni vyama viliopo hivi sasa, je, vitaungana viwe na sauti moja? Neema amesema tatizo sio mwavuli mmoja, tatizo ni sera madhubuti. We kwako, sauti ya vyama hivi vitaungana kweli?
Mimi kwa maoni yangu na alivyosema ndugu yangu, rais amefanya kazi rahisi sana. Na ukiangalia historia ya siasa Kenya, mara nyingi rais akitafuta tamu yake ya pili huwa ana tabu nyingi sana. Nakumbuka Rais Kibaki, licha ya kwamba wengine wanasema the best, one of the best, ilibidi maneno yafanyike venye alienda. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta hivyo hivyo, haikuwa rahisi. So kwa njia moja ama nyingine, huyu naye ameifanya hata imekuwa mbaya zaidi, kwa sababu wale watu ambao ana deal nao si wale watu wa nyuma. Sasa hii watu wa venye alivyosema ndugu yangu ni watu ambao wamepevuka katika masuala ya kujua nini kinaendelea. So hiyo ndio changamoto ambayo huyu rais anayo. So kitu ambacho labda nichangie, dadangu amesema, si tu kwamba watu waungane. Mimi nakubaliana naye, naungana kama kijana. Watu waungane tu kwamba tumeungana kumtoa, lakini tuungane kumtoa na malengo kwamba nasi tukipewa nafasi mchango wetu ni huu, kwa sababu it is based on yale maneno utakayosema, ndio watu watakuja waseme ulifanya ama hukufanya. Ndio kile ambacho kinamuuma huyu rais ambaye yuko. Kile kikubwa ambacho kinamtatiza ni kwamba alisema na kile alichosema hajafanya. Sasa usiposema kwamba nitafanya ukiingia, unajua hakuna kitu watu watasema, hakuna, there is nothing people will hold you on, waseme huyu wewe ulisema mbona hujafanya ulichokisema. So changamoto ambayo labda alivyosema dadangu na hata ndugu yangu wa chama cha DCP wafanye zaidi ni kukua na mikakati ya kwamba wataeleza watu kwamba tukipewa nafasi kama chama ama kama muungano wa opposition, haya ndio mipangilio, hii ndio mipangilio yetu, hivi ndivyo tutakavyoendeleza nchi yetu na hivi ndivyo tutafanya maendeleo yetu, na isiwe tu ile watu wanasema mapambo ya siasa, kwa sababu watafuta sera. Sasa wacha niseme sera, kwa sababu kwa siasa mtu anaweza sema lolote. Ukienda kutongoza msichana utasema lolote. Sasa isiwe tu kwamba haya, kwa sababu lazima tutafute sera, wacha tukuje tuseme tutajenga skyscraper Nairobi nzima. Iwe ni sera ambazo watu wanaweza dadisi na wakasema, licha ya kwamba wewe unaahidi, historia yako kama wewe umekuwa mtu wa aina gani? Kwa sababu unaweza ahidi kitu. One of the issues ambayo rais ako nayo ni kwamba rais akikwambia leo, Rais Ruto akikwambia kesho ni Wednesday, lazima uangalie kalenda.
Kama ni
Maanake huna imani.
Huna imani. So sasa hawa ndugu zetu nao pia wawe na wa present hata wakati wanaamua ni nani, wa present mtu ambaye hata akizungumza ako na ile watu wanaita credibility.
Asante. Wakenya usiwe na shauku.
Usiwe na shauku na yeye kwamba huyu anasema tu kwa sababu lazima aseme. Wawe na sera ambazo at the end of the day ama mwisho wa siku zitakuwa ni za kumfaidi yule Mkenya wa kawaida.
Mkenya wa kawaida. Asante Soita, kwa jicho lako tu la kando. Tupo naye Wesley kutoka chama cha DCP, tupo naye Neema kutoka chama cha PLP, kuna Jubilee na vyama vingine vyote, na kuna ule muungano wa Azimio ambao hivi sasa unaonekana kutajatajwa tu kisiasa.
Ndiyo.
Je, vyama hivi, muungano huu, kwa jicho lako tu la kando, unaona watakuwa na sauti moja?
Kwa maoni yangu ndiyo.
Kuna uwezekano?
Kuna uwezekano, kwa sababu nilisikiza mheshimiwa Natembeya akisema wasiwasi wangu ni kwamba huyu jamaa akirudi atatufuata. Sasa ule uoga ule uoga tayari. Unajua saa zingine watu wanaweza ungana si kwa mapenzi tu, bali kwa uoga.
Kwa uoga.
Kwa uoga kwamba tusipofanikiwa sisi tutaumia sote. Na kuumia kwetu kutakuwa maumivu ambayo yatakuwa kwa muda. So ni lazima tuishi tuwe kitu kimoja. So ule uoga wa kwamba wasipofanikiwa wakiwa pamoja wataumia kila mtu akiwa kivyake. Nadhani pale walipofika sahihi, kila mtu itakuwa ni umuhimu kwanza waungane. Lakini pia kwa sababu ni siasa, huwezi sema kwamba 100% kwamba kila kitu kitaenda watakavyopanga. Mimi kuna dalili, kuna wenzangu wameniambia kwa mfano kama Jubilee itaenda peke yake, liwe liwalo wataenda kivyao. Sasa unajua pia wanasiasa wana ile kitu inaitwa ego. Ego na matakwa yao ya kibinafsi. So usishtuke ukapata mtu akasema mimi nimeamua naenda peke yangu bana. Sasa utafanyaje? Sasa hiyo ndio changamoto ambayo iko. Lakini pia niseme, ni washauri kwamba hawa ndugu zetu wa vyama vya upinzani, kuna mchakato Kenya, kuna mambo mawili, kuna watu kuungana kumtoa William Ruto, lakini kuna segment nyingine ya population inasema tunataka kuondoa huu siasa, hizi siasa ambazo zimekuwepo kwa muda, ama wale wawakilishi wa hizo siasa ambazo zimekuwepo kwa muda.
Asante. Asante, shikililia hapo.
So
Soita, mtaniruhusu tu wageni wangu tukimbie moja kwa moja hadi mahakama ya Milimani ambaye mbunge wa Mukurweini John Kaguchia basi hivi sasa amefikishwa mbele ya mahakama kufuatia matamshi au madai ya matamshi ya uchochezi. Wacha tusikize.
Started around 7 p.m. and finished at about 9 p.m. When he was on his way out, he was alerted by the members of staff of Royal Media about the presence of about 30 Subarus which were being driven, or rather, there were about 50 hooded men claiming to be officers, police officers, hooded, concealing their faces and their heads, who had surrounded the area around Royal Media Services. Your Honor, he was advised that those hooded goons, because they're not officers, not in uniform and no identification, were inquiring whether he has left the station. When that happened, Your Honor,
Tutazidi kukujuza yanayozidi kuibuka katika upande huo, ambapo mbunge wa Mukurweini John Kaguchia hivi sasa amefika mbele ya mahakama ya Milimani kwa madai ya matamshi ya uchochezi katika hadhara ya umma. Lakini hivi sasa nikirejea hapa studioni na wageni wangu, Wesley, kwa haraka nitakuwa naja kwako, manake najua upo mbioni kutuondokea, lakini singependa uondoke kabla hujatujuza hili. Soita alikuwa anaangalia suala la upinzani kuwa na sauti moja. Nyinyi kama chama cha DCP, Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wenu ameonekana sana kuwa mwenye misimamo mikali na thabiti. Je, atalegeza kamba ajihusishe katika mwavuli mmoja wa sauti moja ya upinzani?
Kwanza kabla nisipojibu hilo swali, nitalijibu mwisho nikimalizia, lakini ningependa kuambia kuna msemo huko kwetu wanasema nyati hawakai pamoja kwa sababu ya mapenzi. Wanakaa pamoja kwa sababu ya ile hatari ambayo iko porini.
Kabisa.
Na nikikwambia hivyo ni kukueleza kwamba upinzani halina budi, na unajua Waswahili husema lisilobudi ubidi. Kwa sababu ukiangalia ambapo wananchi wanasema, wanawaambia sisi tunajua tumechoka na William Ruto. Hatujui pia nani atatoka kwa upinzani, lakini nyinyi mtutafutie mtu mmoja. Kwa hivyo kauli hiyo haitoki kwa viongozi wenyewe, inatoka kwa wananchi. Na ni ngumu sana kuenda kando na wananchi sasa hivi. Na ukimsikiza kiongozi wangu kinara wa DCP ambaye ni Rigathi Gachagua, yuasema na yuasema hadharani tena kwamba mimi husikiza wananchi kisha naenda na kuwa kiongozi wao, nasema ambalo wanalolisema. Kwa hivyo kama unadhani kauli ya Rigathi Gachagua ni thabiti, jua wananchi kauli yao ni thabiti hata kuliko Rigathi Gachagua. Na niseme kama atajiunga na ili kupata mwaniaji mmoja katika upinzani. Huu ndio wakati wa kwanza ambao wananchi washapeana direction, washawaambia watu tunataka hii, mfuate hii njia. Na Rigathi Gachagua amekuwa ndio kinara among the first in the opposition kusema mimi kama haitakuwa ni mimi nataka kuwa mwaniaji, lakini kama haitakuwa ni mimi, mimi nitamuunga mkono na watu wangu tutaunga mkono ambaye atakuwa mwaniaji. Na pia amewasihi wenzake katika upinzani, ikifika huo wakati pia nyinyi nataka mseme hadharani kwamba wakati ambapo utafika tuchague mtu ambaye atakuwa mwaniaji wa huu upande wetu wa upinzani, pia nyinyi mtamuunga mkono. Kwa hivyo misimamo yake mikali ni kwa sababu kama dada yangu alivyosema, kila chama lazima kijenge msimamo wake. Na ukiangalia pale DCP sisi tunakuanga na a restorative agenda. We are talking about the payslip. Tunaongea kuhusu kurudisha dhana ya matibabu ambayo ni nzuri na inafanyika na ni predictable. Watu walinda mwananchi pia wao wanakuanga ule upande wakisema kwamba wao wanataka kufuata katiba, katiba itekelezwe. Upande mwingine pia wana mambo yao pale kwa Safina, pia wana mambo ya odious debt. Kwa hivyo hayo ni mambo yote ambayo upinzani iko nayo. Jambo ambalo linasumbua Wakenya kwa sasa ni kwa sababu hawajapata bado kusikia vizuri ambavyo wanavyotaka, lakini si kwa sababu hakuna ajenda. Ajenda yetu ni restoration, Linda Mwananchi ni katiba, odious debt iko pale, mambo ni mengi. Lakini ikifika wakati wa kufanya siasa na kuweka manifesto pamoja, lazima kila chama kiwe kimepanga mikakati ili ngome zao ziwe ziko sawa. Kwa hivyo usiwe na shaka, Rigathi Gachagua yuwasikiza wananchi, chama chetu ni cha kusikiza Wakenya. Kwa hivyo sina shaka kwamba tutasikiza Wakenya, tutaendelea kusikiza Wakenya.
Asante.
Asante sana.
Wesley anasema yote yatakuwa kwenye kapu moja. Letu ni jicho, Wesley. Kawaida wanahabari tunasema letu ni jicho, jicho la kando.
Letu jicho.
Mtazamaji, mapumziko ni mafupi kwa sasa. Tukirejea tutakuwa tunampoteza Wesley Jeff. Shukran sana kwa kujiongea nasi, lakini tutakuwa tunarejea na binti Neema Mutemi naye Paul Soita. Tuendeleze kikao chetu katika awamu ya mwisho. Kumbuka una nafasi nzuri ya kuwasilisha maoni yako katika mitandao yetu ya kijamii, lakini hivi sasa mapumziko ni mafupi. Tukirejea ni mengi zaidi, usiende mbali.
I am about 370 kilometers from Kenya's capital.
Different towns,
Tunashika doria na kupiga mbizi kutoka kaunti 001.
Wameendeleza hamasa katika maeneo mbalimbali.
different voices,
Kutoka kaunti za Kakamega, Vihiga, Bungoma.
Mvutano wa uongozi wa The Nairobi Hospital ukiendelea kushika kasi.
one story.
After a whole day of deliberations, all eyes are now on the government.
Resign and surrender to the police.
It's no longer a matter of if, but when they will unveil their presidential ticket.
It has been a week characterized by vulgarities from the political class.
Wherever you are, we are 24/7 with news that make your day count.
Kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kutoka kaunti ya Nakuru, mimi ni Ken Gachuhi.
I'm Bramwell Bwire reporting live from Kisumu CBD.
Reporting for KTN in Nyeri County, my name is Clement Masombo.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
And Musungu, KTN, Nairobi.
Elvis Kosgei, KTN, Uasin Gishu County.
This is KTN.
What is the first thing that a farmer needs to do when they are planning to plant cucumbers?
First, you need to find a market, because market is very important so that you don't have produce in your farm and you don't know where to take it. We've not tried any other variety on our farm, but the only one that we've done is Midas, because we've seen how it works from experience from other farmers. I'd prefer the ones in the greenhouse because it is easy to manage, it is easy to put the strings, it is easy to control the diseases, birds, human factor, the weather, it's very unpredictable. The market is actually there. We actually need more farmers to do cucumbers because most of it goes for export, but also some of it is consumed locally. And most of the buyers are always asking us to produce more because they need more.
My mom passed away on the 9th of December, and before she passed, I asked her, was there anything that I could do for you? And she said, I want you to be a world champion.
He was willing to give everything for this title tonight.
2 years old, he was on the mats in his father's gym. He's spoken that into existence.
Vir my familie, my span.
EFC 136, Sanchez versus Swanepoel for the EFC Interim Lightweight title.
Awamu ni ya mwisho kwa hivi sasa, mtazamaji. Basi tukitamatisha tu yanayojiri, kikao changu bado kipo ange. Tumempoteza Jeff Wesley ambaye ni mshauri wa mikakati na sera katika chama cha DCP. Amekuwa na dharura zinazomhitaji, lakini hivi sasa nasalia naye Paul Soita ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Mwisho kabisa tupo na Neema Mutemi ambaye ni mratibu wa mipango katika chama cha PLP. Hivi sasa tukirejea, kuna swala muhimu ambalo tulikuwa tunalizungumzia tu wakati wa mapumziko, swala la kina dada na vijana katika siasa zinazorindimwa hivi sasa. Kabla sijampisha Neema, tujuze tu yeye kama mtoto wa kike, je, siasa za hivi sasa zinamweka wapi? Soita, wacha nije kwako. Siasa na joto la siasa, je, linampatia nafasi kijana na mtoto wa kike kujiendesha vilivyo inavyohitajika?
Kwa upande wangu labda niseme kwamba siasa zilivyo sahihi Kenya hii ni ngumu sana ama ni vigumu kumpa aidha mwanamke ama kijana nafasi sawia na wale ambao tumezoea kwenye siasa. Kwa sababu ukisimama ama ukisema leo kwa mfano mwanamke watafuta kura ama kijana watafuta kura, kuna maswali utaulizwa. Je, una hela? Kama uko Nairobi utaulizwa, je, una wale wanaitwa goons? Kama uko mahali kuna maswali utaulizwa ambao labda ukijifanyia ile inaitwa self assessment utagundua kwamba hauna. Ndio maana unapata wengi hawajitokezi kwa sababu ina gharama. Na ndio maana labda watu muona Mheshimiwa Sifuna akijitokeza kusimama anaanza kuambiwa hauna pesa.
Hauna hiki, bado ni mchanga.
Bado ni mchanga.
Yaani kuna ile inaitwa barriers zimewekwa katika siasa. Venye siasa iko defined, ina exclude women and youth automatically. Kwa sababu ukidefine siasa on the basis ya kwamba lazima uwe na goons, na kijana yupi ana pesa ya kuafford kulipa goons? Ukidefine siasa kwamba lazima uwe na pesa, kwa mfano katika kujihusisha katika chama, kuna vyama lazima uwe na milioni 10 ndio upate ticket. Ni kijana yupi leo hii ukitembea hapa barabarani utapata kijana na milioni 10 leo hii ya kununua ama kulipa ticket? Okay. Theoretically hatuwezi sema kuna ticket zinauzwa, lakini kuna mchango lazima uwekeze katika chama ndio upewe kipaumbele katika kupata ile tikiti ya kile chama.
Na je, ndivyo inavyopaswa kuwa au ni jinsi gani inavyohitajika?
Sioni kama inafaa kuwa vile. Ule mazingira ya siasa yanafaa yawe yale mazingira ambayo yanaweza muwezesha mtu yeyote kujitokeza kusimama ama kutafuta nafasi ya uongozi. Pale tulipo sasa, kwa maoni yangu, naona kwamba tuna changamoto ambazo tunafaa tuangalie. Je, imefika wakati labda tuwe na aina tofauti ya siasa, siasa ambazo zitamwezesha ama zitampa nafasi mwanamke ama kijana naye nafasi sawia, kwa sababu kusema ukweli, sisi vijana hatuwezi shindana na wale waliotutangulia katika siasa kwa mizani sawa na tukashindana na wao na tuka emerge on top, kwa sababu huwezi. Mimi nina imani kwamba leo hii huwa nasema kila siku, ukisema kwamba siasa lazima uwe na 400 million ndio uwe governor, mimi nina imani kwamba mtu ambaye ana milioni 400 hawezi leta yale mabadiliko ambayo tunataka. Hiyo ndio imani yangu. Ukisema kwamba mbunge lazima awe na milioni 100 ndio awe mbunge, yule mwenye ana milioni 100 ndio awe mbunge, hana akili ama hana ile dhamira ya kwamba mimi hii milioni 100 nimeitumia kuwa mbunge, nina ile nia ya kusaidia watu ama kuleta yale mabadiliko ambayo yanahitajika. So ndio tuwe na ile nafasi sawa, ndio tuwe na ile mazingira ambayo yanaweza mwezesha aidha mwanamke ama kijana kuhusika katika siasa. Ni lazima tuwe na siasa aina tofauti na zile ambazo tunajua kwa sasa.
Na zile ambazo zilikuwa.
Na ndio maana vijana wanajitokeza na siasa tofauti.
Asante.
Ndio maana unaona watu wanamchangia Mheshimiwa Edwin Sifuna pesa, kwa sababu kisiasa ambayo tumezoea ni jambo geni kupata watu wanachangia mwanasiasa pesa. Lakini leo hii mheshimiwa anaenda kwa mkutano, watu wanachanga pesa, ni jambo geni?
Yuachangiwa.
Hiyo ndio inaitwa siasa mpya.
Kawaida picha ni kiongozi kumpa yule mwananchi. Wacha tumpatie Neema nafasi. Neema, kati ya kile ambacho ameibua Soita ni kuwa kuna utata wa fedha za kufadhili kampeni na kuwasilisha tu sera za kiongozi. Kama kijana, ndizo changamoto anazoziona. Mtoto wa kike anakumbwa na changamoto gani na siasa zinazorindimwa hivi sasa?
Ya kwanza ni vita. Vita vya mdomo na vita vya silaha ambavyo vimeingia katika siasa zetu tunazoziona leo hii. Lakini nikizungumzia hivyo, kina mama, kina dada na vijana si wageni kwenye siasa. Ukienda nyumbani sasa hivi kwetu ni Machakos Yatta, utapata viongozi ambao utakutana nao ni vijana na kina mama. Wao ndio wanasimamia ma cooperatives, wao ndio wanasimamia water associations, wao ndio wanasimamia committee za shule, wako wengi. Tukienda katika historia ya Kenya, nchi hujengwa na vijana. Ukiangalia tulipopata ukombozi wa Kenya, our Mau Mau and freedom fighters walikuwa kina mama wengi na vijana wengi. Tom Mboya alipozindua ile program ya kupeleka vijana Amerika na Ulaya kusoma, alikuwa in his 20s. Murumbi Pio Gama Pinto akileta silaha kupea Mau Mau fighters alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa kijana wa 20 years. Na alikuwa ameshamaliza kupigania uhuru huko India, akakuja sasa huku kusaidia changamoto. Kwa hivyo hata ukiangalia Pan-Africanism, Africa has been built on the shoulders of young people. Kwa hivyo vijana si wageni kwenye siasa, si kawaida. Msimu huu unaona si kawaida kupata wanasiasa wazee ndio wanaweka zile barriers of entry katika siasa. That's a new phenomena. Hiyo si haijakuwa hivi Kila wakati. Katika chama chetu cha PLP tumetoa hizo barriers. Kwa hivyo kujiunga na chama shilingi 10, tuko na membership, ordinary membership ya shilingi 10, ili kila mwana Kenya ambaye anataka kuhusika katika kujenga nchi aanze kujihusisha katika chama. Ni haki ya kila mwana Kenya kujihusisha kisiasa. Na ningependa kusema hivi kwa sababu mara nyingi watu wananiambia, "Ah, Neema, unaenda TV unaongea siasa tena. Ah, utapata wapi? Wateja watapotea, biashara itahangaika, contracts zitapotea kwa sababu unaonekana ukiwa upinzani." It's my right na ni right ya kila mwana Kenya kujihusisha kisiasa. Hata watu ambao wanafanya kazi ndani ya serikali. Mali sasa watu wanaleta woga ni kuonekana kama unaegemea kwa upande mmoja, ikiwa kazi yako ni ya kutoa services kwa Wakenya wote. Kura yako itakuwa siri, lakini hata watu kujihusisha kisiasa si kusimamia tu uongozi peke yake. Tuna experts wengi ambao wanasaidia kutengeneza sera za kila sekta. Tuna watu ambao wanatusaidia hata na strategies za communication. Tuna wanahabari ambao wanatupea feedback, wanasema labda uvae nguo tofauti wakati mwingine ukienda kwa show, uzungumzie hivi, fanya revision ya Kiswahili. Hao wote ni wanachama. Kwa hivyo lazima kila Mkenya aanze kutafuta. Kama unataka kusupport Martha Karua, ingia kwa chama ya Martha Karua. Kama unataka kusupport Sifuna, ingia chama cha Sifuna. Ndio usipigie Sifuna kura ama Martha Karua kura, alafu baadaye uanze kusema, "Ah, sikuelewa sera hizi zilikuwa zikuja zinilenge hivi." Lazima ujue hizi sera zinatoka wapi. Ukipewa promises za maji, ujue maji hayo yatatoka wapi. Nitakupa mfano. Martha Karua alipokuwa waziri wa maji, watu wengi hawakumbuki alikuwa waziri wa maji, wanakumbuka tu alikuwa waziri wa sheria na katiba. But akiwa waziri wa maji, yeye alipigana sana na World Bank. World Bank walikuwa wametupa pesa za kufanya mradi wa maji, na Nairobi Water ingekuwa inasimamiwa na watu na kampuni ya France. So a French company ingekuwa inasimamia Nairobi Water, na hivyo vita vilichukua I think almost a year wakienda back and forth, na walirudi tu na wakatupea mikakati ambayo Martha Karua alisimamia kwa ujasiri. Kwa hivyo lazima tujue viongozi ambao tunataka watutetee wako na track record ya kusimama vigumu. Sasa kila Mkenya, kila Gen Z anajua IFC, World Bank wametuingiza kwa hizi mashida kwa sababu wanapeana deni bila kuuliza zitatumika vipi. Lakini ukiangalia viongozi ambao mnaweka katika uongozi katika kila sekta ya viongozi, iwe ni Senate, iwe ni Parliament, iwe hata ni katika kusimamia ministries zozote, hao watu lazima wakuwe wana ile competence ya kutusimamia vizuri.
Tukimaliza.
Kwa hivyo ni lazima kama unataka kuwa PS, kama unataka kuwa hata director wa masomo, anza kujihusisha na chama sahi ili wakati huu ukifika tuwe tunajua watu ambao wako na confidence. Sasa hizi watu wengi ambao wanachangia katika siasa na mwamko huu mkuu unaona ni diaspora, Wakenya ambao wako diaspora huko katika jina ya huko katika nchi ya kigeni, na unaona watu wanajihusisha na siasa zao, wewe huwezi jihusisha na hizo siasa huko.
na siasa za humu nchini.
Kwa hivyo inakuonyesha ni jinsi gani ambayo unaweza kujenga nchi yako hata kama uko mbali.
Uko mbali na taifa lenyewe.
Na wametusaidia sana kuona msisimuko huu wa kusupport even new aspirants that we did not know about. Kwa hivyo lazima kila Mkenya aingie katika chama, ajiandikishe na ORPP. Chama chetu katika ORPP ni 01. Hiyo ni People's Liberation Party, na ukiingia kwa chama Uwe na ujasiri wa pia kutuuliza ni jinsi gani ambayo tunatumia pesa za chama, ni jinsi gani ambayo tunapeana sera.
Ujue mikakati ya chama. Asante. Asante sana Neema Mutemi, shukran sana. Soita, tukimalizia, manake tupo katika dakika za lala salama. Mutemi amewasilisha tu vizuri sana kuhusiana na mtoto wa kike na pia chama chao jinsi kinavyohusisha kwa ujumla, so wasichana tu au wanawake, hata vijana au wanaume kwa ujumla. Labda la mwisho kabisa katika dakika 2 tu tufungashe virago vyetu. Upinzani una mtihani gani kwa siasa zinazofuata?
Kwanza una mtihani wa kwamba waje pamoja. Waje pamoja na wapeane mgombea ambaye atakubalika nchi mzima, si eneo fulani wakawacha eneo fulani nje. Hiyo ni jambo la kwanza. Mgombea ambaye ana ule mvuto kwamba huu mvuto huu si wa eneo moja, ni mvuto wa kila eneo. Jambo la pili, waweke nchi katika mazingira ya kwamba tusije tukakuwa na sawa, tunasema huyu must go sahihi, isiwe tena baada ya miaka miwili tena watu wako barabarani tena wanasema huyo tena must go, yule ambaye atachaguliwa.
Tunarejea pale pale.
So kile labda watafanya ni wanapotengeneza mikakati ya ajenda na sera, iwe ni sera ambazo si za kumhadaa mtu kwa minajili ya kupata kura, iwe ni nilivyosema, iwe ni sera ambazo ni za kutoka ndani ya roho ya mtu na anajua kwamba si PR ama si kufumba watu macho tupate kura alafu basi.
Kweli.
Maana pale palipofika, kusema ukweli, watu hawaamini tena kwenye siasa. Kuna watu wengi sana hawaamini tena kwenye siasa. Watu hawaamini demokrasia, na hilo ni jambo la kusikitisha kwamba na wengi ni vijana. Wanafika mahali wanasema kwamba yeyote, hata nikimpigia yeyote hakuna chochote kitakachobadilika. So pale tulipofika, hatuhitaji tu kwamba upinzani utuletee mtu ambaye atapita urais ama atawasaidia kupita, bali ni mtu ambaye atasema atarestore ile imani katika system za democracy. Watu wawe na imani kwamba kweli siasa inaweza kuwa chombo cha kutusaidia ama cha kuleta mabadiliko ambayo yana manufaa kwetu na manufaa kwa watu ambao tuko nao. Kwa sababu kweli ukizungumza na watu, watu wana changamoto, watu wana shida ya kupata afya, watu wana shida ya kupata chakula kila siku, watu wana shida na rent.
Pesa hazipatikani.
At the end of the day, huwezi hubiri uhuru kwa watu ambao wako na njaa, kwa sababu njaa ndio inapeleka watu barabarani.
Asante.
So hatutaki kurudi barabarani kwa sababu ya njaa.
Kweli kabisa.
Hiyo ndio shida ambayo watu wako nayo.
Asante sana. Paul Soita ni mchanganuzi wa siasa, mtazamaji. Neema, la mwisho kabisa kwa Mkenya anayetazama. Soita amesema kiongozi ambaye ni bora na si bora kiongozi.
Kabisa.
Wewe utamaliza na lipi?
Nitamaliza na voter. Mpiga kura ambaye ni bora pia, si bora mpiga kura. Kwa sababu mpiga kura pia ndio atatupa viongozi ambao wanaaminika au la.
Asante sana. Shukran sana kwa kuniendeshea kikao. Kimekuwa kikao murwa kwa mtazamaji, umekuwa ukitutazama na tumai umenufaika tu na mjadala wetu wa siku. Kwenu nyinyi naridhia sana.
Natashukuru.
Kesho tena ni siku tunawakaribisha tena. Lakini kufikia sasa, mtazamaji, sina budi ila kufungasha virago.
Asante.
Taarifa za saa 7 zinabisha hodi. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisienya na kutakia alasiri njema iso na bugdha.